Kwa upande wangu mimi nadhani ni okay. Nafasi ziko wazi, lakini mimi naweza nikampa asilimia kubwa Yanga kwa sababu kwa mechi zilizobakia hizi, kwa nature mpira wetu wa Tanzania, sidhani kama Simba na Yanga wanaweza wakaangusha pointi sana hapa, yani wako radhi kufanya chochote kile, ila pointi tatu wakazipata. Ingekuwa ni mpira wa Ulaya ningesema labda chochote kinaweza ikatokea, lakini kwa hizi game zilizobakia, kwa hizi timu mbili, atakayekuwa juu, yani ndio maana unaona kabisa Ally Kamwe anasisitiza muda wote kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Wanajua yani kwamba kwa vyovyote ambavyo itakuwa vyovyote hawezi kuangusha pointi hapa alipobakia. Kama itatokea inakuwa ni sehemu ya mchezo, lakini kwa jinsi ambavyo tunazijua timu za Tanzania au mpira wa Afrika, mimi kwangu kama ni asilimia basi 60 nitampa Yanga, alafu hizo 40 nitamwachia Simba.
Umezungumzia kuhusiana na swala la upande wa Young Africans, amesalia na michezo mitano. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mashujaa, anatoka dhidi ya Fountain Gate, anafuata dhidi ya Azam FC, anakuja dhidi ya JKT Tanzania. Kutoka huko anarejea tena kwa Azam FC. Katika mechi hizi tano, Young Africans zote unamuona piga ni kupiga, huenda kaambulia nafasi zote.
Okay. Kama Azam wapo inaweza kaja kuwa mchezo mgumu sana na sijajua mchezo wa Mashujaa watakuwa wapi Ugenini.
Ugenini.
Ya Mashujaa ni wagumu sana nyumbani kwao, nadhani wamepoteza mchezo mmoja tu mpaka sasa hivi pale nyumbani dhidi ya Simba.
Mashujaa Kigoma, dhidi ya Simba,
Kwa hiyo na hiyo ya CRDB walipoteza dhidi ya Azam, kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu pia, lakini kama nilivyosema, Simba na Yanga kwa hapa walipofikia sasa hivi hizi mechi tano itakuwa ni ngumu sana kuangusha pointi. Kwa hiyo kwa Azam itakuwa ni mchezo mgumu, licha ya kwamba JKT pia ni wagumu. Yaani Yanga na mechi ngumu sana. Sijajua fixture ya Simba, lakini kwa hizi za Yanga hizi shughuli bado ni nzito. Yes.
Shukrani sana kiongozi.
Asante mzee wangu.
Mimi nimewashuhudia leo wameonyesha kiwango kikubwa kweli, performance yao unaonaje?
Wako vizuri. Nadhani kwenye timu yetu wengi walikuwa ni viungo, na ndio maana unaona hata uchezaji wao walikuwa wanamiliki sana mpira kuanzia Yaya, Sure Boy, Ajib na wengine pale katikati. Kwa hiyo yani kulikuwa na viungo wengi kwa ambao unaona namna ambavyo wanacheza ni watu ambao ukimtajia mtu yote ambaye anajua mpira hawezi kuwa na mashaka nao kwamba hawa jamaa ni uwezo wao ukoje. Ukimtajia Yaya wanajua uwezo wake. Wengi waliocheza katikati ni talent. Sure Boy wanajua uwezo wake, Ajibu wanajua uwezo wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina shaka kabisa na upande wa timu yetu.
Ila ulikuwa na mashaka na timu pinzani.
Ile kule nilikuwa na mashaka nayo sana. Sasa kiungo anacheza Ally Kamwe serious. Kwa hiyo jamaa waliingia kwenye mfumo vibaya sana.
Tumzungumzie mwamuzi, kijana mdogo anapewa nafasi na dhamana ya kucontrol watu ambao wamewazidi umri. Kijana si mwingine Bakari, mwamuzi wa. Unasemaje performance yake na namna ambavyo amechezesha ndani ya dakika 90 mchezo leo?
Nadhani amefanya vizuri. Mimi ni mara kama ya tatu namuona bwana mdogo. Na moja ya sheria nadhani sasa hivi ya mpira wanataka vijana wenye umri chini ya miaka sijui ni 9 au 11 ndio waweze kujifunza kuchezesha mpira kwa sababu bado wanakuwa hawana mahaba na timu mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama ataendelea basi atakuja kuwa kocha mzuri kwa sababu tayari amekutana na watu wa mpira wengi ambao wanamzunguka, experience atakuwa nayo mpaka atakuja kuwa mkubwa, hatakuwa na wengi pengine ya game kama Simba na Yanga. Kuchezesha watu wazima kama hawa okay, licha ya kwamba ni mtoto pengine watashindwa kumpokea, lakini bado unaona anamudu mpira vizuri kwa sababu wasaidizi watu wazima wapo. Kwa hiyo mimi namtakia tu kama na ndoto ya kuja kuwa refa asiache, na sheria ziko hivyo zinahitaji watoto wadogo ndio waanze kujifunza. Kwa mfano mimi mwenyewe nilikuwa natamani kusomewa urefarii lakini walikataa kwa sababu ya umri. Sijui tayari shabiki wa Mbeya City, shabiki wa Liverpool, kwa hiyo tayari na mapenzi ni ngumu, lakini mtoto mdogo anakuwa bado hana mapenzi, kwa inakuwa rahisi kumpa nafasi ya yeye kuchezesha. Kwa kama bwana mdogo imekuwa ni ndoto yake, nadhani kwake mchongo utakuwa rahisi sana.
Nirudi huku kwenye ligi kuu Tanzania bara, ni kuswitch kidogo kwa namna unavyotazama klabu ya soka ya Simba na Young Africans. Zimesalia michezo takriban mitano. Unamwona nani ana garanti kubwa ya kwenda kuwa bingwa msimu huu? Pengine huenda akachanga karata zake vizuri.
Okay, kwa upande wangu mimi nadhani ni okay. Nafasi ziko wazi, lakini mimi naweza nikampa asilimia kubwa Yanga kwa sababu kwa mechi zilizobakia hizi, kwa nature mpira wetu wa Tanzania, sidhani kama Simba na Yanga wanaweza wakaangusha pointi sana hapa, yani wako radhi kufanya chochote kile, ila pointi tatu wakazipata. Ingekuwa ni mpira wa Ulaya ningesema labda chochote kinaweza ikatokea, lakini kwa hizi game zilizobakia, kwa hizi timu mbili, atakayekuwa juu, yani ndio maana unaona kabisa Ally Kamwe anasisitiza muda wote kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Wanajua yani kwamba kwa vyovyote ambavyo itakuwa vyovyote hawezi kuangusha pointi hapa alipobakia. Kama itatokea Inakuwa ni sehemu ya mchezo, lakini kwa jinsi ambavyo tunazijua timu za Tanzania au mpira wa Afrika, mimi kwangu kama ni asilimia basi 60 nitampa Yanga, alafu hizo 40 nitamwachia Simba.
Umezungumzia kuhusiana na swala la upande wa Young Africans. Amesalia na michezo mitano, mchezo unaofuata ni dhidi ya Mashujaa, anatoka dhidi ya Fountain Gate, anafuata dhidi ya Azam FC, anakuja dhidi ya JKT Tanzania. Kutoka huko anarejea tena kwa Azam. Katika mechi hizi tano, Young Africans zote unamuona piga ni kupiga, huenda kaambulia nafasi zote.
Okay. Kama Azam hapo inaweza kaja kuwa mchezo mgumu sana. Na sijajua mchezo wa Mashujaa watakuwa wapi Ugenini.
Ugenini.
Ya Mashujaa ni wagumu sana nyumbani kwao, nadhani wamepoteza mchezo mmoja tu mpaka sasa hivi pale nyumbani dhidi ya Simba. Kwa hiyo na hiyo ya CRDB walipoteza dhidi ya Azam, kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu pia, lakini kama nilivyosema, Simba na Yanga kwa hapa walipofikia sasa hivi hizi mechi tano itakuwa ni ngumu sana kuangusha point. Kwa hiyo kwa Azam itakuwa ni mchezo mgumu, licha ya kwamba JKT pia ni wagumu. Yaani Yanga na mechi ngumu sana, sijajua fixture ya Simba, lakini kwa hizi za Yanga hizi shughuli bado ni nzito. Yes.
Shukrani sana.
Asante mzee wangu.